Mkuu wa Mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera amemaliza mgogoro baina ya baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Mbulu na ofisi yake uliotokana na madai ya kuhamishwa kwa fedha za ujenzi wa ofisi ya halmashauri hiyo ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 2.
Mgogoro huo ulisababisha sintofahamu miongoni mwa viongozi wa serikali ya mkoa na halmashauri hiyo ulitokana na taarifa za kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa huo imehamisha fedha hizo na kuzipeleka halmashauri nyingine. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Manyara ana taarifa ifuatayo.
Baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Mbulu mkoani Manyara wamelalamikia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara kuwa imehamisha fedha zaidi ya shilingi bilioni 2 zilizoombwa na halmashauri hiyo kwa serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yake.
Hakuna chombo ambacho kitabadilisha maamuzi ya baraza la madiwani. Waziri anaweza kubadilisha, hata mkuu wa mkoa, lakini kwa kushauriwa na pande zote mbili pia ziridhie mabadiliko hayo.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Valerian Gichiani na mbunge wa jimbo la Mbulu mjini Zakaria Isai wameelezea kusikitishwa kwao na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara kuandika barua hazina ya kuhamishia fedha hizo halmashauri nyingine.
Juzi hapa tumepitisha hapa budget halmashauri ya mji, tukawa tumeomba pia serikalini shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huo. Masikitiko yangu kwenye budget kule hazina, katibu tawala mkoa hela kutoka halmashauri ya mji iende sasa isomeke halmashauri ya wilaya.
Sioni sababu za msingi za serikali kuhamisha fedha za jengo la utawala mji kama mbunge wa jimbo la Mbulu mjini. Yaani mimi niko kinyume kabisa.
Kutokana na malalamiko hayo, katibu utawala wa mkoa wa Manyara Eliakim Maswi amesema ofisi yake haijahamisha fedha yoyote iliyoombwa na halmashauri hiyo.
Hizo hela hazijahama na hazitahama 2.1. Nataka athibitishe mtu ambaye amesema hela zinahama. Sababu tusiwe tu wambea wambea majungu kama anavyosema Rasia. Mimi ni mtendaji niliye kamilifu na ninajiamini na ninajua ninachokifanya.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ameonya viongozi wa halmashauri hiyo kuwa makini na taarifa wanazopelekewa.
Mheshimiwa Rasi amesema hakuna barua yote aliyoandika mahali popote, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuziondoa 2.1 bilioni kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya halmashauri ya mji wa Mbulu. Na accusation number 1 ndio hiyo. Lakini hoja iliyoelezwa hapa, sisi wote ni mashahidi, kila mtu amesikia, unless kama limeingia huku likatoka huku, kwamba rasi wetu hakubadilisha chochote wala hajafanya attempt ya aina yote ya kwenda against maamuzi ya kikao hiki.
Kutoka katika wilaya Mbulu mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.